Alright, mtazamaji, tuko na Lomodo, mmoja kati ya msanii ambaye anakuja vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Inakuwaje mzee?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa?
Fresh.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Mbona kinyonge sana?
Fresh, mimi niko vizuri.
Au sio?
Yeah.
Okay, Lomodo bana, kuna kipindi cha nyuma hapo uliachia ngoma kadhaa ambazo zilifanya vizuri sana. Kuna ngoma ulifanya na Nandy, kuna ngoma ulifanya na Baraka, lakini baadaye tukaona Z. Nini kilisababisha ukapotea?
Unajua, ni sawa sawa na mmea wote ule unapokuwa unachipuka lazima uwe na ulinzi. Kwa inategemeana na watu waliozunguka ule mmea, sasa wanaulindaje. Kwa wakati nimecheza zile nyimbo nadhani nilikuwa nimesogea kwa namna moja ama nyingine. Na nikaonekana kwamba nahitaji labda ningepata watu wengine wakubwa kunishika mkono, labda ningefanya kitu kikubwa zaidi ya kile nilichokifanya nikiwa peke yangu. Kwa hiyo kilichotokea, kuna watu tulikutana nao katika misingi ya kazi. Sasa ukikutana nao, unajua watu unapoingia nao unataka kufanya nao kazi lazima wakuweke hold on, then muandae mazingira wewe unafikaje sehemu fulani. Lakini tumeenda nao, wametoa mikakati yao na nini almost 1 year. Lakini mimi nilichokiamini ni uvumilivu, then labda tukifika mahali fulani tunaweza tukafanya kazi. Lakini subira yangu nimevumilia, nimekaa, tumepitia vitu vingi, kusimamisha kampuni na vitu kama hivyo. Tumefika mahali fulani, kaja karatasi, nikakaa na mwanasheria, karatasi haikuwa nzuri. Kwa kastopisha mchakato, ikabidi nianze tena upya tena mimi kama mimi. Kwa hiyo issue ilikuwa ni hilo tu.
Management hiyo ambayo mmeshindana nayo ni management ambayo kubwa inafahamika au na yenyewe ndio ilikuwa inaanza kuja kwenye industry ya muziki?
Chote. Ilikuwa ndo bado inakuja kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo sikushindwana nao wao kwa kauli, ila nimeshindwana nao kimkataba, yani karatasi, mkataba ule pale mimi sikuupendelea, yani sikuona unanifaa, yani sikuiona future yake nzuri kwangu. Yeah, kwa uelewa wangu mimi. Yeah.
Haraka haraka tu kwa faida ya upcoming wengine, vipengele gani hasa ambavyo vilikuwa vina uzito wa wewe kusign?
Mimi nadhani mkataba wote huwa ni siri ya mwenye mkataba na msanii, lakini mimi nachoweza nikasema kwamba msanii yoyote lazima aangalie kwamba unapoingia mkataba na mtu lazima uangalie unaingia mkataba kwa sababu gani, na baada ya kuingia mkataba unataka mabadiliko gani, kwa sababu lazima uonyeshe mabadiliko kwamba unasaini mkataba, then basi uonyeshe mabadiliko kwamba baada ya kusaini mkataba na maisha yako ya zamani before hujasaini mkataba yanakuwaje. Kwa hiyo lazima ujue utofauti kwamba unaingia mkataba ili upate nini. Kwa hiyo mimi niliangalia nikaona kama hainizidi sana na pale nilipo, kwa hiyo nikaona kwa nini nisikae tu hivi hivi tu basi ya.
Huko nyuma kulikuwa kuna management ambayo inakusimamia katika hizo kazi ambazo ulizitoa mwanzoni au ulikuwa unajisimamia mwenyewe?
Zile kazi za nyuma sikuwa na management, sijawahi kuanguka karatasi sehemu yoyote. Zaidi nilikuwa ni mimi napambana labda as a family kama ndugu tu na watu tofauti tofauti wanaamua kunisupport ndugu zangu hivyo, lakini sikuwahi kuwa na management kindakindaki nikasema nafanya nao kazi kama management. Sema as long tulikuwa tunatumia jina tu ili mradi ionekane kwamba msanii hayuko plain. Yeah, yuko na backup fulani ambao ni family, ni crew, ni ndugu, basi sikuwa na management.
Hivi msanii kwa kwenye management kuna uzito fulani hivi eh?
Management nadhani ni ina nguvu pia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu siku zote mziki unahitaji watu. Kwa hiyo lazima uwe na mizizi ambayo inakushikilia wewe msanii usije ukayumba. Kwa hiyo mizizi ni watu, mizizi ni watu ambao wanakushauri. Management ni watu ambao wanakushauri, wana focus kuhusu mziki wako, kuangalia jicho sehemu tofauti tofauti mziki wako ufikishe wapi. Kwa hiyo lazima uwe na management pia yenye muono, kuona focus ya mbele, unatakiwa msanii ufike sehemu gani. Kwa hiyo management ni muhimu sana. Yeah, hata kama ni msanii unajiweza, una pesa zako nyingi, huwezi kujicontrol mwenyewe. Yaani unajua siku zote binadamu tunaishi, lakini wewe binadamu huwezi kuyaona madhaifu yako, ila mtu mwingine wa pembeni anaweza kukwambia bana, hapa unaenda ovyo. Kwa kujitambua kwenye madhaifu ni ngumu sana, na wasanii wengi wa Bongo tunakuwa hapo kwa sababu kuyaona madhaifu yetu inakuwa ni kazi, lakini pia watu wanaotushauri pia hatupendi kusikiliza labda hivyo, lakini vitu kama hivyo au mambo yapo kwenye jamii pia. Yeah.
Katika hizo kazi mbili ambazo umezifanya ni kazi kubwa na zilifanya vizuri. Hakuna management yote ambayo iliwahi kukufuata kutaka kufanya kazi na wewe?
Management zimekuja nyingi. Yaani nimesema watu waliokuja wengi, wamekuja watu tofauti tofauti wengi. Wengi, yani mikataba mingi imekuja mingi, lakini issue inakuja kwenye makubaliano sasa ya zile karatasi. Sababu wewe ni management, unataka kunimanage mimi. Sawa, kuna mtu anaweza kukumanage kwa connection yake tu, lakini muziki unahitaji gharama. Huwezi kuja kunipigia mahesabu nataka kukusign ukae kwenye management yangu, lakini bila capital inakuwa ni ngumu. Lazima mtaji uonekane kwamba kuna mtaji kiasi fulani, tunafanya kazi, tunaingia mkataba, basi unajua hapa msanii nitafanya hiki, nitafanya hiki na kile pale. Kwa hiyo management zinakuja, lakini hawaji serious. Yaani sijaona mkataba ambao ni serious nikasema unaweza nikasign. Yeah.
Kukuwa na management huko kote ambako umetoka ni family tu na kusupport na nini, lakini umefanya kazi na wasanii ambao wakubwa wana nafasi Tanzania. Nini ambacho kilikuwa kinawashawishi wao kufanya kazi na wewe, au ni kigezo gani ambacho ulikuwa unatumia kufanya nao kazi?
Mimi nachomshukuru Mungu ni kipaji cha uandishi. Ndio kitu ambacho kimenifanya kidogo nikawa kwenye mazingira mazuri, kwa sababu nakumbuka hata kazi ya Mina Baraka The Prince ni kazi alitumiwa wimbo tu. Mimi nilikuwa hata sifahamiani naye. Bro, kuna msanii dogo fulani anaimba, dogo fulani kwa alikuwa anataka kufanya kazi na wewe, kama unaweza kumsupport na nini. Akapigiwa simu akatumiwa, akasema naomba kusikiliza wimbo. Alivyosikiliza wimbo akasema kazi nzuri, mimi nitakuja kufanya vocal. Kwa hata Nandy ilikuwa hivyo, tumemcheka akasikiliza ngoma nzuri, lakini tungemtumia marehemu Ruge, unajua kipindi hicho alikuwa bado mzima, mzee wetu. Kwa tungemtumia Ruge kwanza akasikia, akikubali basi fresh. Basi tukamtumia mzee wimbo, alivyosikiliza akasema kazi nzuri, mbona dogo amefanya kitu kikubwa sana, ndogo gani, dogo fulani. Kwa hiyo alikuwa anasemaje, hii verse ya pili niimbe mimi. Kwa basi verse ya pili tukawa tumemkabidhi Nandy, Nandy akapita. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri. Mimi nadhani kwanza bidhaa kwanza ni nzuri, inayomshawishi msanii kufanya na mimi kazi huwa ni bidhaa nzuri. Yeah.
Fursa kama hiyo ya kukutana na marehemu Ruge hapo zamani ulitumiaje tofauti na kufanya kazi na Nandy?
Nilitumia na of course alikuwa ameniahidi vitu vingi, kwa sababu baada ya ile nyimbo na Nandy kulikuwa na process ya kuzunguka naye Fiesta. Yeah, nadhani lakini bahati mbaya nzuri wakati naingia kwenye upande wa kuja kufanya naye Fiesta, nakumbuka aliniita, mazoezi alikuwa anafanyika next door pale. Mazoezi alikuwa anafanyika pale next door, nakumbuka Ruge aliniita pale nilivyoenda, lakini before wakati naendelea zile harakati ndo mzee wetu alipata matatizo ya kuugua kidogo. Lakini pia na mimi muda ule ule pia nilikuwa nimepata dharura, nimeenda Kigali mara moja. Yeah. So nilivyorudi, lakini ndo mambo mpaka umati ukamkuta. Lakini plani zilikuwa nyingi kufanya kutokea pale, kulikuwa na kazi nyingine ambazo zingekuja tu nadhani. Yeah.
Nandy sasa hivi una mawasiliano naye?
Tuna nani kawaida yale mawasiliano ya kawaida kama kawaida tu. WhatsApp ana share kitu na share kitu, yeah, hivyo tunaposti kwenye kureplay labda hivyo status na ni vitu vya kawaida tu.
Mahusiano yoyote ya kikazi?
Mahusiano ya kikazi hatujafanya naye kazi. Kazi ya mwisho nadhani ilikuwa ni kazi ambayo nimewafanyia, ilikuwa ni yeye na jamaa mmoja yuko USA ndio alikuwa wana collaboration naye, kwa hiyo nilimtafuta nikawa nimewafanyia nyimbo wao na yeye, basi hivyo tu, yeah.